Habari mtazamaji, hii leo tuelekee Mashariki ya Kati na hasa mvutano unaoendelea kati ya Israeli na Iran baada ya Iran kuishambulia Israeli usiku wa kuamkia jana kama jibu la wazi kwa shambulio la anga la Israeli kwenye ubalozi mdogo wa Damascus tarehe 1 Aprili na kuwaua maafisa wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Maswali kwa sasa ni ikiwa nani mwenye nguvu kuliko mwingine? Tuanzie Iran. Iran ni kubwa zaidi kuliko Israeli kijiografia na ina idadi ya watu karibuni milioni 90, karibu mara 10 zaidi ya Israeli. Lakini hii haimaanishi kuwa ina nguvu kubwa zaidi ya kijeshi. Pia imewekeza fedha nyingi kwenye makombora na ndege zisizo na rubani, ikiwa na hifadhi kubwa ya silaha hizo, lakini pia imekuwa ikitoa kiasi kikubwa kwa washirika wake Wahouthi nchini Yemen na Hezbollah nchini Lebanon. Iran haina mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga na ndege za kivita, lakini inaaminika kwamba Urusi inashirikiana na Iran kuboresha mifumo yake kama njia ya urejeshaji wa msaada wa kijeshi ambao Tehrani imeipa Moscow katika vita vyake na Ukraine, hasa katika mfumo wa ndege zisizo na rubani za Shahed ambazo Warusi sasa wanaripotiwa kutengeneza wenyewe. Kwa upande wake, Israeli ina moja ya vikosi vya anga vya juu zaidi ulimwenguni. Israeli ina takriban vikosi 14 vya ndege, ikiwa ni pamoja na F-15, F-16 na ndege za hivi punde za F-35. Israeli pia ina tajriba ya kufanya mashambulizi ndani kabisa ya maeneo ya mahasimu wake. Wakati mvutano huo ukiingia siku ya tatu, nchi kadhaa za Kiafrika zimeitaka Israeli ijizuie wakati baraza lake la mawaziri la vita likikutana ili kuamua iwapo italipiza kisasi dhidi ya shambulio hilo. Miongoni mwa nchi za Afrika zilizoitaka Israeli kujizuia ni Nigeria, Kenya, Afrika Kusini na Somalia. Wakati huo huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaonya wanachama kutozidisha mvutano na kulipiza kisasi dhidi ya Iran, akisema kuwa Mashariki ya Kati tayari inakaribia kutumbukia katika vita. Alisema watu wa eneo hilo wanakabiliwa na hatari halisi ya mzozo mkubwa kabisa. Sasa ni wakati wa kutuliza na kupunguza kasi. Si eneo hilo wala ulimwengu unaoweza kumudu vita zaidi. Huku fumbo likiendelea kusalia juu ya kipi kinafuata, viongozi wa nchi saba tajiri duniani G7 wamesema wako tayari kuchukua hatua zaidi katika kujibu walichoita mipango zaidi ya kuyumbisha. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema katika taarifa tofauti kuwa katika kwenda mbele watatafakari vikwazo zaidi dhidi ya Iran kwa ushirikiano wa karibu na washirika wao na hasa kuhusu mipango ya nchi hiyo ya droni za makombora. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwa Israel huku ikipima majibu yanayoweza kukabili mashambulizi hayo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Agnes Peter.